Watu wenye ulemavu wako hapa leo, mtu anaondoka na kifaa chake. Maana yake hatutaki kumpa mtu kwamba utamfikishia, kwa sababu ile kufikishia ndio mwingine anaweza akawauzia, ndio mwingine anaweza akabadilisha kuwa mradi. Na mimi nitoe mfano ambao uko hai katika zoezi nililoendesha la kuwabaini watu waliokuwa wanawatumikisha watu wenye ulemavu Dar es Salaam, nilikuta wako watu wanamiliki wheelchair hata zaidi ya 200. Hana ulemavu huyu mtu. Hizo wheelchair anawakodishia watu wenye ulemavu kwa shilingi 3000 kwa siku, kwamba wakaombee, wakishaomba anapata naye fedha. Unyama mkubwa sana huu, na sisi kama serikali tutaendelea kusimamia, na ndio maana mimi nimesema hii combination ya Kamali Group, Mheshimiwa Mbunge na sisi serikali ni nzuri sana, kwa sababu mlengwa mwenyewe anapata kifaa chake.
Mimi ni mbunge wa watu wa wanawake wa mkoa wa Iringa. Kina mama waliozaa watoto wenye ulemavu wamekuwa wakipata matatizo sana. Kuna ambao wameachika mpaka sasa hivi, lakini kuna wengine ambao tumeshakaa nao na tumeshatambua kwamba wanatoka katika kata gani, na kuna ambao hawawezi kabisa kufanya shughuli nyingine kwa sababu ana mtoto mgongoni masaa yote. Sasa tulikuwa tunatamani pengine ikiwezekana zile 2% za watu wenye ulemavu na wao kama wangekuwemo katika lile kundi, ingeweza ikawasaidia sana, wangeweza kulea watoto wale kwa urahisi zaidi.
Haya matatizo yapo na yapo kwa kila mtu. Kuna wengine hawana matatizo ya mambo ya viungo, lakini wana matatizo mengine. Kwa hiyo tuendelee, napenda kuwatia moyo, msijirudishe nyuma, muendelee kuona mnaweza na mkimbilie fursa ambazo zinajitokeza. Hakikisha yani.